Mjomba, sawa. Mimi hivyo vitu nimeshavichukua kabisa na kila kitu kiko sawa mjomba wangu. Mimi kama unavyojua sijawahi kukuletea sijui nini mjomba.
Sasa umesikia mjomba?
Eh.
Hebu samahani kidogo.
Eh.
Samahani dakika moja.
Sawa mjomba. Lakini kila kitu kilikuwepo huko, yani kila kitu kilikuwa sawa na tuliongea na jamaa.
Vipi wewe? Hapa unafanya nini?
Shikamoo.
Mara unafanya nini hapa?
Nipo kitani tu hapa.
Sasa kwa nini umesimama barabarani? Unaona kama unazuia njia?
Tulikuwa tuna maongezi na mjomba wangu.
Mjomba ni yupi wewe? Umesimama hapa barabarani unazuia njia. Uone kama unazuia njia hapa magari yasipite, watu wasipite.
Yani tulikuwa tusimame barabarani.
Wewe ni nani mpaka unasimama barabarani? Una kibali cha kusimama barabarani?
Nilikuwa naongea na mjomba wangu. Tulikuwa tu kwenye movement za mtaani hapa.
Kwa hiyo wewe na mjomba wako washenzi mnaamua kabisa kusimama barabarani ili watu wasipite, si ndio?
Yaani sikuwa hivyo.
Eh?
Sikuwa hivyo. Mjomba.
Ila kwa nini wewe mnasi
Nime
Vipi wewe saizi hapa?
Sawa.
Vipi muda huu uko hapa? Muda huu vipi uko hapa?
Hapa ndio nilikuwa naelekea ofisini.
Leo kuna msafara?
Eh.
Sasa wewe unakujaje huku vichochoroni?
Hapa nilikuwa nachukua gari, nachukua nini, nachukua bodaboda.
Ulikuwa unamwambia nini wewe? Ulikuwa unamwambia nini? Yaani unashindwa kufanya kazi iliyokuleta kazini, unakuja vichochoroni huku unaanza kupiga piga kelele na watu. Eh? Na wewe vipi? Vipi na wewe? Eh? Unataka kumwandikia nani faini hapa? Unatoa kidaftari unataka kumwandikia faini nani amekukosea?
Ni mjomba, tunatesekaga sana kwa mtaani. Mtu hata usile chochote ni mateso.
Alafu leo kuna msafara na mlitakiwa mkakae Ubungo nyinyi. Haya, huku mnafanya nini?
Ndio tulikuwa tunachukua
Ndio zao wanapitaga pitaga hata kuchukua rushwa hapa.
Haya, hii daftari umetoa na nini?
Wewe mtu mtaani hapa, si mtaani hapa tuna kosa lolote, watu wanapita tu.
Eh? Sawa, sasa mjomba, usijali.
Naam.
Nyinyi mkanisubiri kituo chochote kilichoko karibu na hapa. Nitakuja. Yaani chochote kilichoko kituo cha polisi kilichoko karibu na hapa, naomba mkanisubirie. Sawa? Naomba muende sasa hivi.
Sawa sana. Kwa mjomba mimi bwana ndio hivyo.
Naomba mpotee.
Na sawa sana. Sawa. Mimi mjomba bwana ndio hivyo kwa kazi hii hapa.
Mjomba, ngoja nikawashughulikie wale.
Naam. Sawa mjomba, haina shida. Wewe malizana nao. Sawa. Nakuzia kwa sababu fundi ameshaicheki na gari iko nzima na imeshatulia. Hii hela nilokutajia ni hela ndogo. Fundi ameshaikagua fresh, ameshamaliza, kila kitu kiko poa. Fundi nadhani unamuona mtu wa kazi. Kashamaliza, fundi ameirekebisha iko vizuri.
Kwa hiyo haipungui hata kidogo?
Haipungui hata. Wewe nipe hiyo afu na wewe na kidali nimekuzia magari mangapi rafiki yangu?
Habari zenu, habari zenu.
Gari iko vizuri sana.
Habari zenu.
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Umeona? Yaani kila kitu kiko vizuri.
Unafanya nini hapa?
Hakuna biashara, tuna dili tunafanya.
Hapa tuna dili zetu, tuna biashara tunazungumzia.
Nini?
Tuna biashara tunazungumzia.
Tuna dili tunafanya yani.
Dili gani hizo? Tunazungumzia barabarani?
Sasa hii ni baina ya mimi na mteja wangu. Sasa wewe unataka kujua kama yani kivipi?
Wewe ni mteja?
Si mteja wangu huyu.
Ila nilikuwa nataka ninunue gari.
Wewe kumbe ni mteja?
Anataka kununua gari kwa ajili ya biashara.
Wewe ni mteja wa fanya biashara unataka kununua gari. Sasa mbona unasema kama wewe ni mteja? Anavuta unga huyo.
Sasa ndio mteja.
Mteja ndio anakula unga. Wewe unataka kununua gari?
Yaani mteja mtu anataka kununua.
Anataka kununua gari. Gari gani anauza?
Hii Suzuki namba A.
Unauza shilingi ngapi? Unauza shilingi ngapi?
Namuuzia milioni 2.
Kwa nini unauza milioni 2 gari?
Sasa mimi ni dalali nauza gari.
Yaani sisi tumekubaliana.
Kwani sisi tumekubaliana sisi?
Hii gari ni ya nani? Hii gari ya nani?
Ni ya bosi wangu mmoja akaniambia nimuuzie.
Twende nikutanishe na wewe bosi wako.
Sasa nikutanishe wewe kama nani yani? Kwa nini nikutanishe?
Hawezi, dalali hawezi akataja milioni 2 tu haraka haraka. Hii gari itakuwa inauzwa 500,000, 600,000, anaweka na cha juu.
Sasa cha juu wewe cha nini hicho kinataka kunani?
Wewe jina lako unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Huyu ni mteja wangu anaitwa Kidali
Mimi naitwa Musa.
Wewe nani?
Musa Kidali.
Naitwa Musa.
Musa.
Mimi naitwa Shafii.
Andika hapo, andika hapo Musa.
Sasa haya masuala ya nini?
Yaani mimi unaniandika hapo kwa nini?
Na Shafii.
Kwa nini unatuandika hapa?
Na kuandika wewe kwa sababu unanunua mali kiholela na wewe unauza mali kwa tamaa. Wote mnaenda kituoni.
Hata tunaenda kituoni kivipi?
Tumekubaliana.
Sasa si baada ya makubaliano ya mimi na mteja wangu.
Musa unaenda kituoni. Musa unaenda kituoni.
Sasa kwa nini aende kituoni?
Shafii unaenda kituoni. Wewe unauza mali kwa tamaa, huyu ananunua mali kiholela. Kamata hiyo ng'ombe. Twende unaenda kituoni. Twende, twende, twende.
Unajua kwa sababu gani? Mfuko sawa ulikuwa una damu. Lakini yani sio sababu ya wewe kuogopa.
Da, nimeogopa sana bosi. Hapana, sio kwamba ni kuogopa, najua hii siri itatoka, afu tutashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ule mfuko ulikuwa ilikuwa na damu nyingi, umetoa damu nyingi sana mpaka mimi nikaa naogopa.
Lakini mfuko ulikuwa na damu. Damu. Sasa unajua ukiona kama mfuko vile labda una damu, kuna namna unaweza ukaubadilisha. Shida
Ubadilishe ili iweje? Ubadilishe ili iweje? Meua.
Hapana mzee wangu.
Nyinyi mmeua. Nyinyi mmeua. Shafii unafungwa.
Baba mwenye nyumba sisi
Shafii unafungwa. Unafungwa. Mmeanza kucheza na damu. Mmeanza kucheza na damu.
Yaani ni
Yani
Nitoeni ganji na kaa kimya. Nizibeni mdomo.
hapana mzee wangu.
Nizibeni mdomo. Milioni moja.
mzee
Milioni 1.
Hebu nimuelezee,
Nizibeni mdomo. Milioni 1.
Faza.
hatujaua mtu.
Sisi hatujaua mtu.
Kijana wangu jana mfuko ule wa chipsi, mishikaki ilikuwa haijaiva vizuri, alichanganya na mishikaki ambayo ilikuwa haijaiva, kwa hiyo ilikuwa inavuja damu. Huyu ni kijana wangu namtumaga chips hapa kwa mzee Hashimu.
Sasa
Sasa alisema mfuko ulikuwa na damu, nimsamehe kwa sababu ule mfuko ulikuwa na damu, ilikuwa ni mishikaki. Sasa unaanza kusemaje tumeua?
hata tujaua na mimi nilikuwa namuomba radhi, nilikuwa namuomba radhi kwa sababu biashara yangu isiharibike bro.
Na kwa nini unataka hela ya rushwa? Mbona mzee unakuwa unatamani sana rushwa wewe? Basi poa dogo, mimi nimekuelewa. Wewe cha msingi nenda maskani basi. Poa.
Haina shida.
Shafii unaama. Shafii unaama. Wewe hapa unaama.
Sasa naona kwa sababu gani mzee?
Hapana, hapa pata kushinda. Kama umeanza tu kutafuta damu za kwenye mishikaki, kuna siku hii nyumba itanitoa damu. Wewe sio mtu mzuri, unaama.
Sasa mzee wangu, mishikaki na damu vinaingilianaje hadi masuala ya kuhama? Mbona unakuwa una ila lakini? Mimi nilikuwa nasema kwa sababu gani sawa? Mimi yule jamaa tuna nanga njoo. So umeona jinsi mwanangu jinsi alivyo baba. Kwa hiyo jinsi kule nyuma fresh. Wewe nyuma si fresh waga. Kwa sababu wao jamaa walikuwa ni kwa nyuma kule si fresh.
Sasa blaza wewe anafaa.
Huyu anafaa.
Anafaa kwa sababu
Kwa sababu wao jamaa afu kianzio chao ni kizuri. Wewe usijali kwenye swala kuanzia. Sababu wenyewe wanaanzia milioni 2 kwa mwezi. Wewe nyuma si fresh.
Wewe.
Ishu za nani kule?
Wewe, wewe, oya wewe fala, wewe.
yani sasa ujue
Mimi nitawapiga makofi nyinyi, nitawapiga makofi nyinyi. Usilete kabisa habari za kibongo, wewe nitakupiga makofi wewe mwenye ndevu.
sababu pale ujue
Yaani hizo ndevu zako zisikuongopee ukajikuta kutoka Mombasa fala wewe. Hizo ndevu zisikuongopee ukajikuta mtu wa Mombasa. Alafu wewe mdogo wangu kuona umeanza kuwa mamluki uongo. Wewe umeanza kuwa mamluki. Kwa mnaleta mimi depo za kibahasha, si ndo maana yake? Yaani mmekaa mnaona mimi kama ileji tu fulani tu, si ndio?
Nanga, huyu hapa mwanangu.
Acha ubwege wewe. Kwa mtu akikuheshimu unashindwa kumheshimu.
Nanga.
Kwa umekaa na mwenzio huyu ndevu zinamuongopea, mnajikuta mabahasha, mmetengeneza mingo zote za kipuuzi uongo.
Nanga.
sikia Shafi.
Nanga, huyu hapa anatafuta bodyguard kwa mlango wa nyuma kule wanakoingiliaga wauni. Huyu anatafuta bodyguard na wewe jinsi ulivyo mbavu hivi, wewe utafaa mwanangu, nimesema una mwili mzuri nini fresh baridi. Wewe ndio unatakiwa upige kazi kwenye mlango wao wa nyuma kwa sababu mlango wa mbele mlinzi wanaye.
Nisikize Shafi.
Ah, hiyo klabu hiyo.
Klabu.
Utawala hiyo, utawala hiyo.
Nisikize Shafi.
Hiyo utawala. Mwanangu bodyguard nipo.
Ujue mimi mzee akata ananipa ile dili milioni 2 yenyewe ndogo. Ibidi atoe milioni 4 kwa sababu pale wauni wanafanya sana fujo na ule mlango akipatikana mwenyewe.
Ndio. Nipo, nipo. Nipo.
Sasa bro mimi simuelewi kitu.
Basi fresh, kuna mwanangu tuna mwingine watu usiwahi.
Shafi.
Oh wewe, hem tulia wewe. Sawa. Unajifuna kwa kielele kaa cha asubuhi, tulia. Ngoja nikamchukue mwanangu Sele akapige kazi. Wewe nyuma si uwezi.
Umesikia Shafi?
Kausha mwanangu.
Mbona Shafi, mbona nyuma utawala?